Kwa kuwa yeye ameniona mimi.
Kwa kuwa yeye ameniona.
Kwa kuwa yeye ameniona mimi.
Bwana, kwa kuwa yeye ameniona.
Kwa kuwa yeye ameniona mimi. Haleluya.
Kwa kuwa yeye ameniona.
Ameniona. Ameniona. Ameniona.
Ameniona. Ameniona. Ameniona.
Ameniona. Ameniona. Ameniona. Ameniona.
Ameniona. Ameniona. Ameniona.
Ameniona. Ameniona. Ameniona mimi.
Ameniona. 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 Ameniona.
Ameniona.
Ameniona.
Ameniona.
Ameniona.
Ameniona.
Ameniona. Ameniona.
Ameniona. Vigelegele. Somebody celebrate Jesus. Ruka, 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 ruka kwa Yesu. Twende, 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 twende. Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda,
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda,
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda,
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda, nani kama wewe?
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 Aliubeba msalaba kaelekea Goligotha.
Alibeba msalaba kaelekea Goligotha.
Alizibeba dhambi zetu kaelekea Goligotha.
Alibeba msalaba kaelekea Goligotha.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda,
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda,
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Vigelegele kwa Yesu. Nione mtu akicheza kwa ajili ya Yesu. Cheza, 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 cheza.
Milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele.
Wa upendo, wa upendo, wa baraka, wa amani. Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Nisikie vigelegele kwa Yesu. Ningependa tucheze turukeruke kama tai. Tumetiwa nguvu mpya, maana Yesu alitufia. Haleluya! Ni kwa neema tu tumepata uhai. Haleluya! Ruka kama tai, ruka kama tai, ruka kama tai. Twende namna hii. Tunamwinua nani?
Tunamwinua Yesu.
Tunamwinua nani?
Tunamwinua Yesu.
Tunamchezea nani?
Tunachezea Yesu.
Tunarukia nani?
Tunarukia Yesu.
Ruka kama tai.
Haleluya.
Kila mwenye pumzi asifu Bwana, haleluya.
Mwenye pumzi asifu Bwana, haleluya.
Oh, kila mwenye pumzi asifu Bwana, haleluya. Kila mwenye pumzi asifu Bwana, haleluya.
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 Naona wengine tunaimba tu hivi. Kila mwenye pumzi emesha, tumefika. Haleluya. Ningependa tuchangamuke, tuburudike, ni kwa ajili ya Yesu. Ametupa na uhai, ametupa na fursa nyingine.
Oh yes.
Haleluya. Hebu cheza kwa Yesu nikuone wewe. Cheza kwa furaha, cheza kwa madaha.
Twende.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Ah. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Ah. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yahweh.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Ah. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Mimi na Yesu tunapendana, mimi na Yesu tumarafiki, mimi na Yesu tunapendana, mimi na Yesu tumarafiki. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba,
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Chukua bendera ya Yesu lazima iwe juu. Nisikie vigelegele kwa Yesu, vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Kwa bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Kwa bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Kwa bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera
Ninakuachia Yesu, ninakuachia Tata.
Ninakuachia Yesu, ninakuachia Tata.
Ninakuachia Yesu, ninakuachia Tata.
Ninakuachia Yesu, ninakuachia Tata.
Ninakuachia Ngai wakwa, nilimonie Tata.
Ninakuachia Yesu, ninakuachia Baba.
Oh, nilipata baba, nikapata daddy.
Nilipata baba, nikapata dadi.
Nilipata Mungu wangu, nikapata daddy.
Nilipata Mungu wangu, nikapata baba.
Baba, baba.
Baba, baba.
Baba, baba.
Baba, baba.
Baba, baba.
Baba,
Baba, baba.
Baba, baba.
Baba, baba.
Baba, baba.
Baba, baba.
Baba, baba.
Daddy, daddy. Oh, daddy, daddy.
Daddy, daddy.
Baba, baba.
Baba, baba.
Baba, baba.
Baba, baba.
Kwata kawaya.
Kwata, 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 kwata.
Kwata kawaya.
Kwata, kwata.
Kawaya.
Kwata, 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 kwata.
Kwata gitaa. Shika gitaa. Haya. Haya sasa cheza. Semena ya Yesu eh. Mpe jirani yako high five. Mwambie Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenifanya kiumbe kipya.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ah.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yahweh.
Yesu ni Bwana.
Amenifanya kiumbe kipya.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yahweh.
Yesu ni Bwana.
Amenifanya kiumbe kipya.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Celebrate Jesus. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Weka mikono yako namna hii.
Bwana. Yesu ni Bwana.
Kama amekubadilisha.
Yesu ni Bwana. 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 Yesu ni Bwana.
Mwinulie mikono yako.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Hey!
Yesu ni Bwana. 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 Yesu ni Bwana.
Piga
Hallelujah.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Ananipenda wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Wa uzima. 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 Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Weka mikono yako juu. Yesu ni wetu wa uzima wa milele. Ah. Haleluya. Nisikie haleluya, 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 haleluya. Hosana, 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 Hosana. Hey.
Hosanna, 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 Hosanna.
Hosana, Hosana, Hosana. Tunapoimba Hosana, mikono yote juu, mikono yote juu, juu kwa Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Tutaimba Hosana, Hosana, Hosana. Tutasifu Hosana milele na milele. Ha. Hosana, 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 Hosana. Haleluya,
Hosanna, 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 Hosanna.
haleluya. Tutasifu, tutaimba, tutasifu, tutaimba. Haya. Hebu cheza kwa staili yako wewe, kwa staili yako wewe. Haya, ruka kwa Yesu, ruka kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Ruka kimasai wewe. Hebu tuvunje kambi sasa. Umekaa hapo sana, vunja kambi. Mbio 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 mbio. Vunja kambi, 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 vunja kambi. Haya, bariki mwenzako, bariki, bariki, bariki. Barikiwa, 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 barikiwa. Na watakao kubariki nitawabariki.
Hallelujah.
Watakao kulaani nitawalaani. Barikiwa, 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 barikiwa. Haya, tunyakue baraka zetu.
Hallelujah.
Tunanyakua baraka zetu. Nyakua, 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 Uzima, baraka, amani, uzima, upendo, upendo, uzima, na Bwana na bibi, watoto, nyakua. Na kama unasikia kubarikiwa, basi nione ukicheza. Tutamwimbia Bwana kwa kucheza, kwa vinubi haya na gitaa. Makofi, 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 makofi. Sebene ya Yesu tokoyembe nayo Zambe, Zambe malamu, Zambe malamu, Zambe malamu, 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 Zambe malamu, Zambe malamu, eh, eh, Zambe malamu, Zambe malamu, Zambe malamu, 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 Zambe malamu, eh, eh, malamu, eh, Zambe malamu, Zambe malamu, Zambe malamu, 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 Zambe malamu, Zambe malamu, malamu, eh, Zambe malamu, Zambe malamu, Zambe malamu, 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 Zambe malamu, eh, Zambe malamu. Mulungu ni muzo, Mulungu ni muzo, Mulungu ni muzo, ni muzo, ni muzo, Mulungu muzo, Mulungu muzo, ay ay ay. Eh, Mulungu ni muzo, Mulungu ni muzo, Mulungu ni muzo, ni muzo, ni muzo, Mulungu muzo, Mulungu muzo, ay ay. Eh, Nyasaye be, Nyasaye be, Nyasaye be, be, be.
Uliyeshinda vita, uliyeshinda vita, moyo wangu wakutukuza Baba, uliyeshinda vita, uliyeshinda vita, uliyeshinda vita, moyo wangu wakutukuza Baba, uliyeshinda vita.
Alikushindia Kalvari. Hakuna kama wewe maishani mwangu, hakuna kama wewe, moyo wangu wakutukuza, hakuna kama wewe. Mwambie
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, moyo wangu wakutukuza Baba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, moyo wangu wakutukuza Baba, hakuna kama wewe.
Yesu, Yesu, Baba uliyeshinda kifo, uliyeshinda kifo, moyo wangu nakutukuza Baba, uliyeshinda kifo. Mwambie
Uliyeshinda kifo, uliyeshinda kifo, moyo wangu wakutukuza Baba, uliyeshinda
aliyeshinda kifo
uliyeshinda kifo, uliyeshinda kifo, moyo wangu wakutukuza Baba, uliyeshinda kifo.
kwa ajili yako, Wapi shangwe na vigelegele? Hebu toa kitambara chako kama unampenda Bwana. Hebu toa kitambara chako kama unampenda Bwana. Weka uso wa tabasamu na wa furaha, mpendwa. Hiyo neema Mungu amekupatia leo ni leo tu, hujui kama kesho utaiona. Hebu peperusha mbele za Bwana, peperusha mbele za Bwana, peperusha, peperusha. Twende, twende, twende. Kama ni mgonjwa na kuruhusu ukae chini. Kama mgonjwa na kuruhusu kaa chini kabisa. Kama mgonjwa kaa chini, usitatizike na hiyo. Bwana anajua moyo wako. Twende, twende, twende. Hebu ruka kidogo tena. Ruka kidogo miaka hiyo uliyoko nayo. Twende, hebu fanya mazoezi tu kidogo. Twende, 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 twende. Hiyo ndio baraka yako unapokea. Vile unavyofanya kwa moyo wako ndio utapokea. Ukifanya kwa unyonge ni hivyo tu. Ukifanya kwa nguvu ni hivyo tu. Twende, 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 twende. Wapi shangwe na vigelegele? Twende, ruka, twende, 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 twende. Weka moyo wa tabasamu, weka sura ya tabasamu mpendwa. Twende, twende. Wapi shangwe na vigelegele? Ah. Twende, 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 twende. Hebu angalia jirani yako, mwambie sura umevaa. Ah, uliza hii sura ambayo umevaa. Uliza tu. Ah, ulize. Asante. Yale umetenda ndani mwangu hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yeah. Baba, uzima umenipa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yeah. Baba, uzima umenipa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Watoto amekupa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yeah.
Kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Ndani yako Baraka umenipa mimi ya hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Baba, uzima umenipa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Baba, mume amekupa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Ametenda. Baba, adabu amekupa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Baba, ushindi amekupa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Baba, Baba, baraka umenipa mimi ya hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Baba, kibali umenipa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Baba, uzima amekupa huyu Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Baba, urembo amekupa wewe, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Sasa angalia, Ulinzi umenipa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Bwana ametenda kukulisha, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Asante. Baba, wokovu umenipa Kalvari, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Baba, wapi shangwe na vigelegele? Twende, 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 twende. Hebu cheza kwa maringo, cheza kwa maringo kwa staili yako. Ha, mume wako hawezi kutenda hiyo, mke wako hawezi kutenda hiyo, hata mchungaji hawezi kutenda vile Baba ametenda. Yeye ni mwanadamu naye anatamani kutendewa na Bwana pia. Mchungaji hana cha kukupa, lakini Simba wa Yuda anacho. Toa kitambara twende. Kama hakuna mwanadamu aweze kutenda, tolee kitambara, tolee kitambara. Yaweza kuwa leo ndio muujiza wako. Kwa bidii unavyoifanya Baba anaona, si angore. Kwa bidii unafanya Mungu anaona, akiwa nzini anaona, anaona ndani ya moyo wa mtu, anaona mateso, matatizo, anaona shida uliyo nayo, aliyefanya njia pasipo njia. Leo naomba afanye njia kwako, afanye njia kwako, wacha atende muujiza. Yeah, cheza kwa maringo, cheza kwa maringo, hata kama hauruki, cheza tu, cheza, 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 cheza. Peperusha kitambara chako kwa ishara ya ushindi, kwa ishara ya ushindi. Hiyo ni bendera ya Kristo Yesu, waipepee juu. Mwambie Simba wa Yuda, pokea sifa. Mwambie Bwana majeshi, pokea sifa. Mwambie Bwana, pokea sadaka za moyo wangu. Peperusha bendera ya ushindi, peperusha bendera ya kibali, peperusha bendera ya muujiza, peperusha bendera ya uwezo wa nguvu za Mungu.
Kuyatenda.
Hakuna awezaye kuyatenda.
Baba,
Hakuna awezaye kuyatenda.
hakuna awezaye,
Hakuna awezaye kuyatenda.
hakuna awezaye,
Kuyatenda. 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 Hakuna awezaye kuyatenda.
Yesu hakuna awezaye,
Kuyatenda. Hakuna awezaye kuyatenda.
hakuna awezaye,
Kuyatenda. Hakuna awezaye kuyatenda.
Yesu hakuna awezaye,
Kuyatenda. Hakuna awezaye kuyatenda.
Mungu hakuna awezaye,
Kuyatenda. Hakuna awezaye kuyatenda.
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 Baba, hakuna awezaye,
Kuyatenda. Hakuna awezaye kuyatenda.
Baba, hakuna awezaye,
Kuyatenda. Hakuna awezaye kuyatenda.
1, 2, 3, 4.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Somebody worship him. Yuda,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
kama wewe
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
nakuabudu,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
nakuinua Baba,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
nastahili, nastahili, unastahili, napendeza, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama Life today to worship the Lord. Nani kama wewe Baba?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Nani kama wewe Baba?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Hakuna kama wewe. Mwenye nguvu kama zako Baba.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Inua sauti yako mwabudu. If you have a voice, raise up your voice and worship.
Hakuna kama wewe. Inueni sauti zenu mbele za Bwana.
Because you are in the land of the living.
Kwa maana uko katika nchi ya walio hai, wacha tumwabudu, patie utukufu wote anaostahili.
Let us worship him. Give him all the glory that he deserves.
Unastahili Bwana.
Hey,
Unastahili heshima na utukufu.
where are the worshipers?
Waabudu wako wapi?
Tunakutukuza Yawe. Takatifu ni jina lako. Uliyefanya njia pasipo njia. Ukasema
Mwingine tena ila Baba wa mbinguni hakuna, kuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, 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 hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
kuna mwingine tena. Hakuna, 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 hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Asante Bwana.
Unatawala,
Takatifu ni wewe Bwana.
unatawala milele, wala ufalme wako hautapita.
Unatupenda Bwana. Upendo wako haupimiki Bwana. Upendo wako hauelezeki. Upendo wako hauchunguziki Bwana. Asante Bwana. Asante.
Hakuna,
Mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna, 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 hakuna. Just raise up your voice and worship.
Ipaze tu sauti yako na ukamwabudu.
Mwambie hakuna kama wewe. Utafananishwa na nani Baba?
Hakuna mwingine kama wewe.
I cannot hear the voices of the saints
Hakuna aliyeshinda.
Sisikii sauti za waabuduo katika nchi ya walio hai.
in the land of the living.
Hakuna aliyeshinda mauti.
Julikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, na julikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
Unajibu kwa moto.
Ajulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, ajulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, ajulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, ajulikane kwamba upo Mungu wa Eliya,
Ajulikane, ajulikane kwamba yupo Mungu wa Daudi, ajulikane kwamba yupo Mungu wa Daudi.
Unajibu kwa moto.
ajulikane kwamba upo Mungu wa Daudi, ajulikane kwamba upo Mungu wa Daudi, ajulikane kwamba upo Mungu wa Daudi, ajulikane kwamba upo Mungu wa Daudi,
Julikane kwamba upo.
Hallelujah.
Aliyemwangusha Goliathi.
Hey. Hata leo we worship. Is worthy to be adored.
Anastahili kuabudiwa, anastahili kuheshimiwa.
Mungu wa Musa najulikane kwamba yupo. Mungu wa Musa
Najulikane kwamba upo. Mungu wa Musa, najulikane kwamba upo. Mungu wa Musa, najulikane kwamba upo.
najulikane,
Mungu wa Musa, najulikane kwamba upo. Mungu wa Musa,
oh, najulikane kwamba yupo. Mungu wa Yusufu najulikane kwamba yupo. Mungu wa Yusufu
najulikane kwamba yupo. Mungu wa Yusufu, najulikane kwamba yupo. Mungu wa Yusufu, najulikane kwamba yupo.
najulikane,
Mungu wa Yusufu, najulikane kwamba yupo. Mungu wa Yusufu, najulikane kwamba yupo.
najulikane, najulikane,
Mungu wa Yusufu, najulikane kwamba yupo.
najulikane, hallelujah, najulikane,
Mungu wa Yusufu, najulikane kwamba yupo.
najulikane,
Mungu wa Yusufu, najulikane kwamba yupo.
hallelujah.
Mungu wa Yusufu.
Hey, somebody worship.
Tumwabudu,
Somebody worship him.
tumwabudu.
Niseme nini Baba, niseme nini Baba, bali ninakuinua.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, bali ninakupenda.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninakupenda.
Niseme,
Niseme nini Baba?
niseme,
Niseme nini Baba?
niseme, niseme nini Baba?
Niseme nini Baba? Bali ninakupenda.
Niseme,
Niseme nini Baba?
niseme,
Niseme nini Baba?
niseme, niseme nini Baba?
Niseme nini Baba? Bali ninakupenda.
Niseme,
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninakupenda.
niimbe vipi Baba, niimbe vipi Baba, niimbe vipi Baba, maana nakupenda.
Niimbe vipi Baba?
Niimbe vipi,
Niimbe vipi Baba na upendo. Fike kwako moyo ulio
Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Nifanye kama wewe unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange.
Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange.
Unifinyange, unifinyange.
Unifinyange, unifinyange.
Unifinyange, unifinyange.
Unifinyange, unifinyange. Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange.
Kama wewe unifinyange, unifinyange. Tazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange.
Unifinyange,
Unifinyange, unifinyange.
unifinyange, unifinyange.
Unifinyange, unifinyange.
Inua sauti yako mbele za Baba. Father,
Yeye ni Mungu mwema,
yes, he's a good God.
ndiyo ni Mungu mzuri, yeye hujali.
He cares. Thank you, Father.
Asante Baba, asante
Thank you. Father, we thank you
Baba, tunakushukuru
because of this wonderful time
kwa sababu ya wakati huu mwema ambao Bwana umetupea kwetu sisi.
that you have given unto us. We don't deserve it.
Hatustahili,
But because of your mercy,
ila tu kwa rehema zako,
mercies that are new every morning,
rehema zilizo mpya kila uchao.
we are here.
Tuko hapa
We say thank you.
tunasema asante.
You have taken care of us.
Umetulinda,
You have given us shelter.
umetupatia
You have given us food.
chakula, umetupatia nyumba,
We are healthy.
tuna afya.
We say thank you.
Tunasema asante.
We are not taking it for granted.
Hatuichukulii kwa mzaha.
We know many, many
Tunajua kunao wengi
are in trouble.
wako katika shida,
But we say thank you.
lakini sisi tunasema asante
Even with the little we have,
hata kwa kichache tulicho nacho.
our hearts are full of thanks.
Mioyo yetu imejaa shukurani.
Thank you, my Father, for the things that you do without our knowledge,
Asante Baba yangu kwa yale uyatendayo pasipo sisi kujua,
the protection that you have given us.
ulinzi ambao umetupa
Even when the enemy is planning evil against us,
hata wakati adui anapanga maovu kutuhusu.
sometimes we never know.
Wakati mwingine hatukujua,
They come and surround our houses,
wanakuja wanazunguka manyumba zetu, ila hatukujua ya kwamba Bwana utaitangulia.
but we never know that you take care of it. We thank you. Thank you for your mighty and beautiful protection.
Tunakushukuru, asante kwa ulinzi wako mkuu na wa kupendeza.
Thank you, Lord.
Asante Bwana,
Thank you even for your presence in this place.
asante hata kwa uwepo wako mahali hapa,
Because without your presence, there's nothing.
kwa maana pasipo uwepo wako hakuna chochote.
But my Father, we thank you because we enjoy your presence.
Tena Baba yangu, nakushukuru kwa maana tunasherehekea uwepo wako, imejaza mahali hapa.
Fills this altar. Thank you for loving us and releasing your presence in our lives.
Asante kwa kutupenda na kuachilia uwepo wako katika maisha yetu, na katika uwepo wako Baba yangu tunapokea amani.
And in your presence, my Father, we receive peace. In your presence, my Father, we receive joy.
Katika uwepo wako Baba yangu tunapokea furaha.
We will not go out the way we came.
Hatutarejea jinsi tulivyokuja.
We know we have many problems.
Tunajua tuna shida mingi, lakini Baba, uweponi mwako sisi ni washindi.
But Father, in your presence, we are winners. In your presence, we are going through it.
Uweponi mwako sisi tunapitia yote.
No matter how high the mountain is, no matter how deep the valley is, we are making it because of your presence.
Haijalishi jinsi gani mlima ulivyo mrefu, haijalishi bonde lilivyo refu, sisi tutashinda kwa sababu ya uwepo wako.
Your presence makes us whole.
Uwepo wako inatufanya tuwe wakamilifu.
Father, don't remove all your presence
Baba, usiutoe uwepo wako
in us.
ndani yetu,
For without your presence,
kwa maana pasipo uwepo wako sisi si chochote.
we are nothing. We are vulnerable.
Sisi ni wanyonge.
The enemy will get us.
Adui hakika atatupata.
My Father, this presence,
Baba yangu, uwepo wako, huu uwepo wako
this presence, let us not leave us.
Acha usituache.
Thank you, Lord.
Asante Baba.
We thank you for every good thing.
Tunakushukuru kwa ajili ya kila kema.
We thank you for every bad thing.
Tunakushukuru kwa ajili ya kila kibaya.
Because bad things come to make us better children.
Kwa maana mambo mabaya yahuja yakatufanye tukawe watoto bora zaidi.
Father, we love you.
Baba, tunakupenda.
We love you.
Tunakupenda na tunakuinua.
And we exalt you. Yes.
Ndio.
You are a God
Wewe ni Mungu wetu juu ya miungu yote.
above all gods. You are God.
Wewe ni Mungu.
You are God of KGC.
Wewe ni Mungu wa KGC.
Have your way in our families, in our businesses, in our jobs, whatever we touch, bless it, my Father.
Pata mapito katika familia zetu, katika biashara zetu, katika kazi zetu, chochote tutakachogusa, Baba kibariki, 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 kwa maana wewe ndiwe mbariki wetu.
Bless it. Bless, bless it. For you are our blesser. Thank you, my Father.
Asante Baba yetu.
We pray that you will protect us from pestilences
Tunaomba ya kwamba utatulinda kutoka na majanga yote
that comes along our lives.
ambayo hutufuata maishani.
Sicknesses are not our portion.
Magonjwa si sehemu yetu.
Father, we thank you
Baba, tunakushukuru kwa maana unatujali.
for you care for us. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you.
Asante. Katika jina la Yesu.
Let the church say amen.
Wacha kanisa liseme amina.
That is not enough. Are you ready?
Uko tayari?
Hallelujah!
Hallelujah, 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 hallelujah.
Mine might be a very short message.
Yake inaweza.
There is nothing good
Hakuna chochote kizuri
that comes from good.
ambacho kinatoka kwa uzuri.
It comes from bad.
Lazima itoke kwa ubaya.
KGC, are you hearing what the Spirit of God is saying?
Je, mnasikia kile Roho Mungu anawaambia?
And that is the man raise up bastards.
Hainui wajinga,
He raises up children. And these children are kings.
anakuza watoto ambao ni wafalme.
The God of David, the God of Joseph, the God of Job, and the many others is the God that we have just worshipped.
Mungu wa Daudi, Mungu wa Yusufu, Mungu wa Ayubu na wengine wengi ndiye Mungu tumemwabudu.
And listen to me carefully.
Na nisikilize kwa makini, hajawahi badilika.
He has never changed. His character is the same.
Tabia zake ni zile zile.
He's not a respecter of persons.
Yeye si mheshimu wa mtu,
He does what pleases him.
anafanya kile kinachompendeza.
Sometimes he seems hostile.
Wakati mwingine anaonekana kuwa mkali,
Sometimes it seems as if you cannot understand him.
wakati mwingine anaonekana kama huwezi kumwelewa.
Who can understand him?
Nani anaweza kumwelewa?
No one.
Hakuna.
He does whatever he does and the way he does, because he is God.
Anafanya kile anafanya, venye anafanya, kwa sababu yeye ni Mungu.
No one can question him.
Hakuna wa kumpa maswali.
But at the end of the day, he fulfills whatever he wants.
Lakini mwisho wa siku anatimiza kile anachokitaka.
I'm talking about KGC.
Anaongelea kuhusu KGC.
One day, you remember this word.
Siku moja utalikumbuka hili neno.
I'm talking about KGC.
Anaongelea kuhusu KGC.
KGC journey has not been easy.
Safari ya KGC haijakuwa rahisi. Hivi karibuni, katika mabano, hivi karibuni utajua ukweli na ukweli utakuweka huru.
In quotes, soon know the truth. The truth will set you free. This is what the Spirit of God is saying.
Hichi ndicho Roho wa Bwana anasema.
KGC, your promotion is here.
KGC, kuinuliwa kwako kuko hapa.
There's a time that when the people who left here will come
Kuna wakati watu waliondoka hapa watakuja
and they will not.
2 mpaka 3.
He said, the Lord said,
Nasema Bwana akasema,
somebody read it for me. Deuteronomy 2, 2 to 3.
Kumbukumbu la Torati 2:2-3. Zunguka nchi hii ya vilima kwa muda wa kutosha, sasa geukia kaskazini.
That's 2 and 3. Read it again. Nataka wasikie mtumishi huko kidogo.
Kisha Bwana akaniambia, umetembea kuzunguka hii nchi ya vilima kwa muda wa kutosha, sasa geukia kaskazini.
KGC sasa inageukia kaskazini. We have gone round the mountain for a long time.
Tumezunguka mlima kwa muda mrefu.
Sasa tunaelekea kaskazini.
Amen.
Why?
Kwa nini?
Because the favor of God is upon us.
Kwa sababu ya kibali cha Mungu kiko juu yetu.
So KGC, go forth courageously
KGC, enda mbele kwa ujasiri
to take what belongs to you.
kuchukua kilicho chako.
Thank you for the few claps.
Asante kwa yale makofi machache.
When you look at the Bible in Matthew chapter 11, verse 12,
Mathayo 11:12 inasema,
it says, since the time of John the Baptist
tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa
until now, the kingdom of God suffereth violence,
ufalme wa Mungu umeteseka fujo, na ni wenye fujo tu wanaochukua kwa nguvu.
and the violent take it by force. By force. Psalms 34:19 says,
Zaburi 34:19 inasema,
a righteous man
mtu mwenye haki anaweza kuwa na matatizo mengi,
may have many troubles, but
lakini
the Lord delivers him from them all.
Bwana humwokoa nayo yote.
This is the message of KGC. I'm talking to KGC Church.
Ninanena na KGC, huu ni ujumbe wako.
I'm talking to the ministry.
Ninanena na huduma.
A righteous man may have many troubles, but the Lord delivers him from them all.
Mwenye haki ana mateso mengi, lakini Bwana humwokoa nayo yote.
He protects all his bones.
Huhifadhi mifupa yake yote, hata mmoja hautavunjika.
Not one of them will be broken. Chairman wa wazee, si mnamjua yule ambaye ako, may have many troubles, but the Lord delivers him
Haki anaweza kuwa na mateso mengi, lakini Bwana humkomboa nayo yote.
from them all. A righteous man, in quotes, in quotes, a righteous man.
Mwenye haki, kwa mabano, mwenye haki,
Not a religious man.
sio mdini,
Mgeukie mwambie not a religious man.
sio mdini,
Chana na udini wako wa kusema wewe ni mtu wa KGC na hakuna mahali unakwenda. A righteous man. It is not about a religious man. It is not about mtu ambaye anaenda kanisani.
si kuhusu
Hapana, hapana. A righteous man ni nini Kiswahili?
mwenye haki.
Mwenye haki. Baba anatafuta mwenye haki, si mwenda kanisa, sio deaconess, sio elder, sio pastor. Unanisikia?
Hicho cheo kitakupeleka motoni. Mungu anatafuta mwenye haki. You stand for the truth. You stand for righteousness.
Unasimama na kweli, unasimama kwa haki,
Ukifika mahali watu wanajua mwenye haki amefika, huyo atatumalizia kesi. But if you are corrupt, nobody will look at you. Brethren, it is not about the church.
si kuhusu kanisa, ni kuhusu neno lake.
It is about the word of God dwelling in you richly and practicing the word of God.
Likae ndani yako kwa wingi na ulifanyie kazi neno la Mungu.
Don't come to church so that when your child dies, you have somebody to bury.
Usije kanisani ili mtoto wako akifa una watu wa kukuzikia.
When your wife dies, you have somebody to bury her.
Wakati mkeo akifa una watu wa kukuzikia.
When you die, people will bury you.
Ukifa watu watakuzika.
Sitaki kukufuru mimi, lakini wanauliza, why do we put so much in death?
Tunawekeza sana kwenye kifo.
When your soul leaves,
Wakati nafsi yako imetoka,
what is left behind is tope. Ni tope. Hata likitupwa kule mtwanda. Let us go to another place. Nimesema ile Psalms 34:19 20 inasema he protects all his bones.
anaikuhifadhi mifupa yake yote, hata moja hautavunjika.
Not one of them will be broken. Psalms 37.
Zaburi 37.
Sijui kama ni 94 ama ni nini, sioni vizuri, whatever. In times of disaster,
Katika siku za shida
they will not wither.
hawatanyauka,
Unaandikaga kila siku. Huko kuandika unaenda kufanya practice ama ni kuandika tu, unaonekana unaandika, alafu ukienda nyumbani unashika shughuli. Utachukua hiyo kitabu ukirudi tena. Not wither.
hawatanyauka.
Now in Kenya today, we are living.
Hapa Kenya taabu.
Si ajabu pale mguu wa kusema
Katika siku za shida
they will not wither.
hawatanyauka.
In days of famine,
Katika nyakati za ukame
they will enjoy plenty.
watafurahia wingi.
That is the Bible. Don't look at me like that. It is the Bible.
Hayo ni maandiko.
It is the Bible. Famine. Ukiwa na njaa, wewe hufai kuwa unakufa njaa. Unafaa kuwa wewe ndio una distribute. Mama wa shera, chukua haka kasukari.
Isaya 44:4.
KGC, do not be afraid.
KGC, usiogope,
Thank you. Asante kwa hiyo amen. Ni ya nguvu ya kupokea. Mungu akubariki dadangu. Pokea hiyo. Do not be afraid, KGC.
usiogope ewe KGC,
Do not fear disgrace.
usiogope aibu,
You will not suffer shame.
wewe hautaibishwa,
You will not be humiliated. Wake up, stand on that word.
hautaaibishwa.
Stand on that word.
Simama na hilo neno, simama na hilo neno, na umwambie Mungu na hilo neno, enda mbele zake, mpe neno lake.
Stand on that word. And challenge God with that word. Go before him. Give him his word. He cannot go against his word.
Ni Mungu hawezi kwenda kinyume na neno lake.
Achana na tabia za ukipatwa na shida unalialia kama mjinga. And read it to him.
Na umsomee na umwambie litimize, kama mimi ni mwanao.
And tell him, fulfill it. If I'm really your child, fulfill it. I want to see it. It is his promise.
Ni ahadi zake, ni ahadi yake, ni ahadi.
It is his promise. It is a promise. Do not be afraid.
Usiogope,
Do not fear disgrace.
usiogope aibu,
You will not suffer shame.
hautaaibishwa.
Nakwambia aibu itabisha lakini haitaingia. Waiona kabisa aibu ni yule anakuja. Anakuja mpaka anafika mlangoni. Kuta ishaondoka lakini amebisha.
Kile kimemuondoa. Word of God.
Amini katika neno la Mungu.
Stand on the word of God.
Simama katika neno lake na utaishi maisha mazuri.
And you will live a good life. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Do not be afraid.
Usiogope.
Turn to your friend and tell them you will not be afraid.
Mwambie jirani yako usiogope.
You will not be humiliated.
Hautaaibika.
No, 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 you will not be humiliated. Yo.
Hautaaibika.
Wanangoja kukuaibisha lakini KGC utaaibika. Take it from me.
Kutoka kwangu.
Take it to the bank.
Ipeleke huku.
Take from me.
Ichukue kwake.
Send it to the bank.
Ipeleke kule bank.
Keep it there.
Iweke pale.
Hiyo ni akiba yako. You never you be humiliated.
Hautaaibika.
If you serve the real God.
Ukitafuta Mungu wa kweli.
Ukijichanganya, shauri yako, shauri yako, usitulaumu. God is a true God.
Mungu ni wa kweli.
He works in righteousness.
Anafanya kwa haki.
He works in truth.
Anafanya kwa kweli.
Do not fear disgrace. Hakuna.
Usiogope aibu.
Now verse 14, is it 14 or what? Yeah. It says, in righteousness you'll be established.
Kwa haki utathibitika.
In righteousness.
Kwa haki.
Maana kwa haki ni nini? Unaweza kuwaeleza kwa Kiswahili. What is haki?
Haki. Kiswahili. Haki.
Kizungu imesema ya righteousness.
Kizungu ni righteous. Righteousness. Kiswahili ni haki, kutokuwa na kuwa sawa na Mungu nadhani. Sijui. Uadilifu. To be in right position with God. Kuwa mwenye haki.
Na kuwa mwenye haki, hii haki imewekwa Kiswahili. You know, with English tunaelewa. Lakini hii haki imewekwa. Amen. Google basi. Kwa haki. Ni haki gani uko nayo? When you go to the court,
Ukienda kotini
you must have evidence.
lazima uwe na uthibitisho.
And evidence ndio inakutoa ama inakuingiza jela. Haki. Umepata ndugu yangu? Watu wa .com.
Haki ni haki, imeandika tu haki.
Haki. Sasa tukitranslate Kizungu wanasema in righteousness you will be established. Kizungu
Katika haki utathibitika.
righteousness, when we translate the word righteousness, I don't know.
Tunapotafsiri lile neno haki,
Ni haki lakini kuna utakatifu ndani.
yeah.
Haki is not
Okay.
enough.
Kama vile justice, right, fairness, equity.
Yeah. Unaweza kuwa na haki
Yeah.
lakini hii haki tunaongea ni haki ya utakatifu. Haki ya utakatifu. In righteousness you will be established.
Katika haki utathibitika.
And verse 17 says, no weapon
Hakuna silaha 17
forged against you will prevail.
iliyoundwa kinyume nawe itakofanikiwa.
Geukia mwenzako pengine hajasikia. Weapons are mfungulie, wachana hawa watu wanaandika andika. Msukume hivi mwambie no weapon.
Hakuna silaha.
Hajasikia, mtikise vizuri.
Hakuna silaha.
Shauri yako kama unatikisa bwana ya mtu utakipata. Ujue wa kutikisa. Ama utatuletea kesi.
Hakuna silaha itakayofanyizwa dhidi yako itakayofanikiwa.
And you will refute every tongue
Nawe utathibitisha kuwa muongo kila ulimi utakaokushtaki.
that accuses you. And this is the heritage of the servant of the Lord.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
No weapon, no weapon forged against you will succeed.
Hakuna silaha, hakuna silaha iliyoundwa kinyume nayo itafanikiwa.
Na kama kweli mtu anataka kuchukua bwana yako, no weapon shall succeed kama unajua kupiga magoti. Kwani hii neno inaingia kila mahali tu.
Kwani hujui kuomba wewe? Mtu anachukua bibi yako na una all things.
Mungu anajibu yote.
God is a peace giver.
Yeye ni mtoa amani, ni mpenda amani.
God is a love giver. Muulize mwenzako tuko pamoja. Kama umepotea. Proverbs chapter 8 verse 35.
Mithali
8:35. Kuna mtu hapo anaitwa Mr. Wisdom.
tunaitwa hekima.
Hekima. For whoever finds me finds life
Kwa maana yeyote anipataye mimi amepata uzima na kujipatia kibali kutoka kwa Bwana.
and receives favor from God. That is Mr. Wisdom.
Huyo ni hekima.
Hiyo ni hapo ni topic ya wisdom. Mpendwa, vituko vingine tunafanya sana, maliza ile mambo ya kanisa. Na ukitaka hekima, go to Proverbs chapter 8 verse 35.
Enda katika Mithali 8:35.
For whoever finds me, who is this who's being found?
Yeyote anipataye mimi, ni nani anayepatikana?
Wisdom
Hekima
finds life and receives favor from God.
anapata uzima na kupokea kibali kutoka kwa Bwana.
You must have wisdom.
Lazima uwe na hekima.
As a man, as a woman, you must have wisdom.
Kama mwanaume, kama mama, uwe na hekima.
Play your part wisely as a wife.
Fanya kazi yako kama bibi, fanya vizuri kama mwanaume,
Play your part wisely as the man. Play your part wisely as a youth.
kama kijana, fanya nafasi yako
And the favor of God will be upon you.
na kibali cha Bwana kitakuwa juu yako.
That is the word of God.
Hilo ni neno la Mungu, sio Beatrice, neno la Mungu.
Not Beatrice's word. The word of God. Proverbs 13:15.
Mithali 13:15.
It says, good understanding wins favor, but the way of the unfaithful is hard.
Ufahamu mzuri hupata upendeleo, bali njia ya asiye mwaminifu ni ngumu.
Sina Kiswahili imeokoka.
Ufahamu mzuri hupata upendeleo, bali njia ya asiye mwaminifu ni ngumu.
Njia ya asiye mwaminifu.
Ni ngumu.
Umekaa na mtu ambaye anaitwa Dumakuwili.
Wanajua ushuhuda wako.
Huyu hapendi hivi. Mwaminifu. Huyu hapendi ama kelele. Lakini wewe ni rainbow. Blue, green, yellow. Unaamka mama, unasalimia mtu, Bwana asifiwe. Unasonywa ile ya na jana walilala mbaya. Misonyo imetoka wapi? Leo ninaongea wanafanyika. Wanafanyika hata leo asubuhi pengine hata amefanyika fanyika. Wewe jifundishe what happened?
Mbingu gani?
Let us stop pretending before God.
Tuache kujifanyisha.
It is good to be yourself.
Ni vizuri uwe tuwe mwenyewe nyumbani, mahali pako kwa kazi, kuwa venye uko,
At home, in your place of work, be yourself. Wacha kujifanya. Thank you, my dear. Be yourself.
kuwa tuwe mwenyewe.
Good understanding wins favor.
Kuelewa kuzuri kuna pata, lakini njia za wasio waaminifu ni ngumu.
But the way of the unfaithful is hard. Yes, yani mmeokoka lakini ni kama ambao hamjaokoka. Muna ushuhuda lakini kama ambao hamuna ushuhuda. Yaani hamueleweki. They are unfaithful. Their ways are hard.
Njia zao ni ngumu.
I live with such people.
Naishi na hawa watu,
They are brothers and sisters in Christ.
ndugu na dada katika Kristo.
Na jana mlikuwa vizuri, leo unamsalimia, hilo jicho unaangaliwa nalo, unasikia ni mwili unatetemeka, hilo jicho tu umeangaliwa nalo, and you have not said anything. Jana mlipiga mastori, leo amegeuka. Watu yani Ukristo wa kinyonga. Wewe umeokoka lakini kinyonga. Watu wanakuongeleshaka when you are in the mood.
Inaitwa mood. Kama hauko kwa mood. I'm not in the mood today.
Tingisa.
Ukija na huu na mimi naenda verse 12.
No? 12
It says, for surely, O Lord, you bless the righteous.
inasema, kwa kweli Bwana hubariki wenye haki,
You surround them with your favor as with a shield.
unaozunguka na kibali chako kama ngao.
Angalia hiyo mstari vizuri. For surely, O Lord, you bless the righteous.
Kwa kweli Bwana huwabariki wenye haki.
If you are righteous and you know truly that you are righteous, you are surrounded with favor.
Ikiwa wewe ni mwenye haki, ya kwamba unajua kweli wewe ni mwenye haki, umezunguka na kibali,
And that favor becomes a shield.
na hiyo kibali inakuwa ni ngao.
Tayari, you have favor.
Una kibali, ukienda kwa madhabahu yako unawekewa kibali.
And when you go to your altar, unawekewa ngao. Unasema wanasema wachoka. 30 verse 5.
Zaburi 35.
For his anger lasts only a moment,
Kwa maana hasira yake ni ya muda mfupi, bali upendo wake hudumu siku zote.
but his favor lasts a lifetime. Weeping may endure, remain for a night,
Inawezekana kilio kikawapo usiku kucha, lakini asubuhi kukawa na furaha.
but rejoicing comes in the morning. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
May the favor of the Lord,
Wacha kibali cha Mungu, Mungu wetu, kikawe juu yetu.
our God, rest upon us. Establish the work of our hands.
Thibitika kazi za mikono yetu.
Yes, establish the work of our hands.
Ndio, zithibitishe kazi za mikono yetu.
That one you get in the Psalms 90 verse 7.
Zaburi 90:17.
May the favor of the Lord our God rest upon us.
Kibali cha Mungu kiwe juu yetu.
Establish the work of our hands for us.
Athibitishe kazi ya mikono yetu.
Yes, establish the work of our hands.
Ndio, athibitishe kazi za mikono yetu.
Na ndio nilikuwa